Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Bwana, kama unavyoona location, mazingira, soko la Mkaliza, bado tuko hapa tumeweka kambi. Nyuma ya kamera yupo Homeboy, mwenyewe anajiita Jembe from Kabanga, au sio? Lakini mimi ni Mwafrika, usijali. Sisi tupo kwa ajili ya kukuonyesha na kukujuza yale yaliyoko kibao. Tunaenda kupiga story. Unajua hapa kumependeza sokoni, ukiangalia kuna makabichi, kuna nyanya, kumejaa kabisa, kuna vitu kibao. Biashara zinaendelea. Naona dadangu anauza maandazi lakini amenikimbia, sio mbaya. Kameramani pale amemuonyesha. Sasa sijui anaogopa nini. Anyway, unajua biashara kama hizi ukizungumza watu wanaziona. Habari yako? Unaitwa nani? Mkazi wa wapi? Hapa unauza biashara gani? Nyanya. Sio na kabichi. Kabichi ni za meza moja ila watu tofauti tu. Labda nyanya zina upatikanaji wake ukoje kwa hapa Ngara? Bei kubwa sana. Na kwenye uuzaji labda mnauzaje? Na labda kwa sababu gani bei imekuwa kubwa na mnapata hasara? Labda ni uchache wa wakulima wa nyanya ama issue ikoje? Zinaharibika. Okay, labda unamwambia nini sasa mtazamaji wa Simamia TV ambaye labda yuko hapa Mabawe na biashara ipo kama ulivyosema changamoto ipo. Kwa viongozi unamwambia nini? Kuna nyanya ambazo kuna sehemu tunaenda kufanya kipindi, kuna nyanya ambazo zinakaa mpaka mwezi mzima haziharibiki. Zipo hapa au hizo gharama yake ni kubwa sana? Zinalimwa lakini huku pia. Ukimalizia kwa majina yako. Majina yako ni nani? Mkazi wa? Asante. Mtazamaji, kama unavyoona ni dada Rebeka ambaye anauza nyanya hapa. Na amesema nyanya zimeadimika, bei imekuwa kidogo mushkeli mushkeli hivi. Unaona kuna cabbage hapo ama kabichi, kuna kitunguu, kuna machungwa hapa, kuna pilipili. Fanya biashara anaendelea hapa, tutazungumza nao. Mama, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Elina Mohamed Kagabo.
Mkazi wa wapi?
Kazi hapa Mabawe Kindendeni.
Sawa, wewe nimeona kuna machungwa, kuna kabichi, kuna pilipili, ni biashara yako?
Ndio.
Hapo machungwa kama haya shilingi ngapi?
Chungwa ni 500.
Okay, kwa pale Ngara watu wengi wanauza machungwa lakini ukichukua ukila yanakuwa machache. Vipi hapa?
Labda anakuwa na siku nzuri, anakuwa anabadilika, lakini ya kwangu nimeyalangua jana imeharibika sokoni.
Kila mtu anajua changamoto zake kwenye sababu hata umesikiliza ukiona kidogo kabisa.
Haya yanapatikana wapi? Ngara hapa hapa.
Hapa nimeyatoa kwangu nyumbani.
Kumbe una miti mwenyewe ya michungwa.
Ndio.
Okay. Mimi unajua sehemu nyingi nimeona watu hawapandi machungwa, kumbe wewe nyumbani unayo. Labda ni kwa nini watu wengi hawapandi michungwa?
Maana ni mbegu zake yani sio rahisi kupatikana.
Mbegu za michungwa.
Ndio.
Wewe ulizipataje?
Yaani na mimi sijui Mungu alionaje nikaipata hiyo mbegu nikaenda nikaipanda. Muda mwingine ukiipanda unakuta imebadilika na kuwa ya nanili ya limao.
Ndimu limao.
Unakuta imebadilika. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuta kabisa nimeotesha hayo machungwa.
Okay. Kabeji kama hii unailima wapi? Unailima au unalangua?
Nimelangua humu sokoni.
Kwa watumiaji sasa msimu huu watu kuna ambao wamefunga, labda wananunua kwa wingi.
Hamna, sio sana.
Hapa sokoni kuna changamoto yoyote ambayo inakukuta wewe kwenye biashara yako?
Changamoto yoyote imekosekana. Mara kama sisi tunauza machungwa watu wanakuja mara onja onja, kwa hiyo ukionja watu watano watu sita. Kuta hiyo ndio changamoto tunayokutana nayo, lakini
Yaani anaonja bila kununua?
Si wanakuwa marafiki zako.
Sasa kuhusu vipi anaonja mtu chungwa wakati anatakiwa anunue? Kwa si utafilisika sasa.
Umeonja sasa utafanyaje?
Sasa ukionjesha machungwa sita, si ushaharibu mtaji hapo?
Watu wengine hawajali tu, unaonja tu, bora siku inaenda.
Sasa mimi nikushauri kitu, kwa nini usio unawauzia kuliko kuwaonjesha? Yaani bora mtu anunue moja, akitumia akiona chachu basi aache, akiona tamu ananunua lingine. Huoni kama itakuwa na faida hiyo?
Lakini Sio wote, nakuja tu wachache wale waliokuzoea ndio wanakwambia uonje. Kama watano wakija, nawapa kama watatu, huwezi kuwapa wote.
Sawa, pilipili nazo unalima?
Ndiyo, ndiyo.
Unalima mwenyewe? Mbona nzuri sana hizi, ni pilipili gani zinaitwa?
Pilipili zinaitwa pilipili mbuzi.
Pilipili mbuzi. Kwa nini zinaitwa pilipili mbuzi?
Zinanukia kama nyama.
Kama nyama.
Eh,
Ah, ni shilingi ngapi kama hizi?
200, 200.
Fungu zima ni 200.
Ndiyo.
Ah, kumbe kama tungekuwa na Wahindi huko wanakula pilipili wangekuwa wanaburudika.
Bei rahisi kweli, pilipili nzuri.
Sawa, ongea na mtazamaji labda pia mteja ambaye labda anaweza kafika Mabawe akataka pilipili na cabbage labda na machungwa.
Be?
Ongea na mteja ambaye yuko Ngara hapa hapa lakini kuna vitu anavihitaji kama pilipili nzuri kama hizi. Hebu mulika pilipili, unajua nzuri sana. Labda na machungwa pia. Ongea naye.
200. Hapa ni 200.
Malizia kwa majina yako.
Naitwa Elina Mohamed Kagabo, mkazi wa Mabawe hapa Kutendeni.
Kazi wa wapi? Okay, asante mtazamaji. Biashara ndo kama hivyo. Tumezungumza na wakazi wa hapa, lakini na mzee, unajua mzee wangu nilimuona kuna wakati, unajua siwezi nikampita mzee wangu huyu, kijana wa zamani kabisa.
Sawa,
Mzee, habari yako?
ni nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani kwa majina?
John Hosea,
John Hosea, mkazi wa wapi?
mkazi wa Mkaliza, mzaliwa wa Mabawe, kata ya Mabawe, kijiji Mkaliza.
Mzaliwa wa wapi? Hapa hapa ndo umezaliwa.
Hapa hapa.
Umekula chumvi mzee?
Yaani acha Mungu asaidie. Sasa hivi nina miaka 66 na
66. Mimi naomba Mungu na mimi niifikishe.
yaani Mungu atakujalia utaifikisha tu.
Amina. Mzee wangu hapa unafanya shughuli gani?
Mimi ni mkulima wa kawaida.
Mkulima wa kawaida. Unalima mazao gani?
Nina migomba, mibuni na maharage nalima na mahindi pamoja na matunda matunda.
Matunda matunda. Labda kilimo kipoje? Umekionaje?
Kwa kweli kinanineemesha katika familia.
Una muda gani tangu uanze kilimo?
Mimi sina shaka nimesoma mpaka darasa la saba,
Mkoloni.
nikamaliza darasa la saba mwaka 71, nikaanza tu na vilimo vilimo kama hivyo nilivyotaja.
Ah, mpaka sasa ndo vinaendesha maisha yako, watoto zako na ndugu zako.
Yaani mpaka sasa hivi vinanisaidia katika familia.
Hapa sokoni unatembea tembea, una biashara yako umeleta.
Hapa sokoni tunakusanya mapato kidogo ya usafi wa maeneo.
Ah, kwa tunakuhitaji wewe. Kwa hapa sokoni una cheo gani?
Mimi cheo nilicho nacho si cheo, naajiriwa tu kwa muda wa siku moja kwa wiki.
Ndo tunakuhitaji mtoza ushuru. Mkusanya ushuru.
Sio ushuru, yaani ni mchango wa maeneo kusudi maeneo yawe safi
Nini? Ni mchango wa kusaidia mazingira yawe safi, nadhifu kabisa, si ndio?
kabisa. Zaidi hatuna habari yoyote ile. Hii hela ya usafi tunapeleka ofisini, alafu kwa moja afisa mtendaji anapata kuwalipa wale wanaotengeneza usafi.
Ni jambo jema kabisa. Ongea sasa na mkazi wa Mabawe, labda unaweza kumwambia kitu gani kuhusiana na soko hili, kitu cha kuvutika hapa kwenye soko hili?
Kuvutika hapa ndani ya hii soko ni kwamba inasaidia wale watu watumishi wa serikali. Tuna kituo cha afya karibu, tuna madhehebu mengi. Sasa moja kwa moja maemezi wanachukua humu humu sokoni.
Kwa hiyo imerahisisha maisha,
Inakuwa kabisa hawana usumbufu wa kwenda Kabanga, kwenda Muhweza, kwenda Ilemela, wanapata hifadhi humu humu.
na kwa wiki ni mara moja.
Kwa wiki ni mara moja, siku ya Jumatano.
Sawa, malizia kwa majina yako,
Mimi ni John Hosea la utoto ni Ningenza
mkazi wa wapi,
wa Mkaliza, kata ya Mabawe,
kitongoji.
Kuntendele.
Sawa mzee wangu, mimi nikushukuru sana mzee wangu. Nipe tano kwanza. Bwana, nimekutana na kijana wa zamani ila mzee wetu wa sasa nimezungumza naye hapa. Mimi naamini namalizia hivyo. Mzee amesema huwa anakusanya tu hela kwa ajili ya usafi, na kama unavyoona mazingira yako nadhifu, ila ni mvua tu kwa sababu imenyesha.
Matope matope ya hapa na pale, ila ni hali ya kawaida ambayo hayawezi akazuilika. Hiyo mzee wetu bwana, sisi tunakushukuru sana na Simamia TV tunamaliza hivyo. Nyuma kamera ipo Homeboy, mimi ni Mwafrika. Asante kutokea Mkaliza, kata ya Mabawe.